بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. Katika darsa ya yana ambayo ilikuwa ni kama ufunguo wa kuieleza mada ambayo tutaizungumzia katika mwezi huu, tuliweza kufahamu sababu ya kuitaua mada hii ya ndoa, tukaweza kufahamu au kuondosha fikra yoyote yenye kuona ajabu kuzungumzwa ndoa katika mwezi wa Ramadhani. Vile vile tukafahamiana jinsi ya mafungamano yaliyoko kati ya ndoa na saumu kama zombo ziwili zinaofanya kazi moja na zinazotufikisha katika malengo mamoya. Suala inayotukabili leo ni ipi nafasi ya ndoa katika sharia ya Uislamu? Ina nafasi gani ndoa katika masafa mapana ya sharia ya Uislamu na iko na umuhimu gani? Tukiweza kufahamu nafasi na umuhimu wa ndoa, pia itafaa au itapasa tuelewe nafasi hii na umuhimu huu chanzo chake ni kipi. Kwa ibara nyingine, je, ndoa ina umuhimu katika Uislamu? Na ikiwa ina umuhimu ni kwa sababu gani? Kwa nini Uislamu ipe ndoa umuhimu kiasi hiki? Jambo ambalo halina shaka ni kwamba masala ya ndoa ni sunna kati ya sunna nyingi zinaohukumu huu ulimwengu. Vile vile jambo ambalo halipasi kutiliwa shaka ni kuwa masala ya ndoa yazingatiwa katika maisha ya mwanadamu ni tukio muhimu sana linaompa mwelekeo mwanadamu katika kufaulu kwake na katika kufeli kwake. Kwa sababu mtu anapooa ndipo anapoanza kuishi maisha ya kihakika. Kwa hivyo anapoweka guu lake katika mlango huu, kufaulu kwake katika maisha yake yale ya ndoa ndiyo kufaulu kwake katika maisha yake yote.
Na kufeli kwake katika yale maisha ya ndoa ndiyo kufeli kwake katika maisha yote. Ndoa mbali na kwamba ni sunna ya Mungu, mbali ya kwamba ni tukio muhimu katika maisha ya mwanadamu, bali pia ni sunna ya kijamii imezopiga mizizi katika ukweto wa historia. Si jambo limegunduliwa yana, ni jambo la uoana na la ungamana na tarikhi ya mwanadamu mwida kulipopatikana mwanadamu katika hii dunia. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Hakukuwa na nafasi baina ya kuumbwa mwanadamu na kuweko kitu cha mkuliwa ndoa, bali ndoa ni kitu kilianda na kuanda mwanadamu pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Allahi Adam, na pale pale alipomuumba Nabii Allahi Adam akamuumbia mkewe, na pale pale akawahutubu akawaambia, ya Adam uskun anta wa zawjukal janna. Kwa sababu hakuna nafasi ya mwanadamu kuishi bila ya mke wala mke kuishi bila ya mume. Kwa hivyo ndoa ni sunna ya kijamii imezopiga mizizi katika historia ya mwanadamu kutoka kuumbwa kwake, na ni kitu kinachotakaswa kwa mataifa yote na watu wote, wenye dini na wasokuwa na dini. Huwezi kupata taifa lolote hata la kikomunisti. Hata ukienda kwa wakomunisti leo ambao ni watu wamebuni fikra zao na filosofi zao juu ya kukanusha Mungu na kuikataa dini, lakini waoana, wana ndoa, na mpaka siku ya kiyama itabaki ndoa. Lakini haya yote si muhimu. Muhimu ni kwamba Uislamu waipa ndoa umuhimu. Nafikiri sitoyarudia ya yana. Nimesoma hadithi nyingi yana na aya zatosha kutuonesha sisi ni nafasi gani inayopatiwa ndoa katika Uislamu, mpaka imefanywa ni nusu ya dini. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipotuambia man razaqahu Allahu imra'atan saliha faqad waqa shatra dini, au katika hadithi nyingine faqad ahraza nisfa dini, ameshaitekeleza na kuilinda nusu ya dini yake. Kwa hivyo nafasi ya ndoa katika Uislamu ni hii, nusu ya dini. Lakini kwa nini Uislamu uipatie ndoa nafasi hii? Manake kuna mambo mengine ni mashruu suali, ni yafaa tuulizane, sio tukubaliane tu. Sio kama wanavyotuambia idha qalat hadhami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hadhami, yani hadhami akisha kunena muaminini tu, kwa sababu neno ni alinenalo yeye. La, kuna baadhi ya mambo lazima tukinaishane. Yani kweli tumesikia hadithi ndoa nusu ya dini, ukioa kuswali raka mbili sijui ushinda watu wenye kuswali raka, lakini kuna nini hapo ndani? Haya si masala ya kugawanyiana tu kwamba huyu nitampa 1000 na huyu nimpe 100. Mwenyezi Mungu kweli hugawanya rehma zake na fadhila zake vile atakavyo, lakini kuna misingi fulani. Kwa nini ndoa ikawa na nafasi hii katika Uislamu? Sababu zake ni zipi? Taeleza sababu nyingi na sidhani kama yote tutaweza kuzimaliza, lakini tutazizungumza zile zitakazokuwezekana. Kwanza, tunaweza kunena azawjia sunnatun ilahiyya fi alkhalqi watakwin. Ndoa, au tusitumie neno ndoa, kuoana zitu ziwili Ndiyo sunna ya Mungu inaoendesha ulimwengu huu wote. Huu ulimwengu tukiusoma, Mwenyezi Mungu ameuumba kwa imani ya kidini, na hata kwa imani isiokuwa ya kidini. Haya nitakao kuyaeleza kisayansi yafanya nini? Yakubaliana. Mwenyezi Mungu baada ya kuumba huu ulimwengu, nimekariri maneno haya, ameumbia kanuni, waweza kuziamkua kawanin, waweza kuziamkua sunan kwa mustalahi ya Qur'ani, walan tajida lisunnati llahi tabdila au walan tajida lisunnati llahi tahwila. Kuna kawanin zinaohukumu huu ulimwengu, nyuma ya kanuni hizo kuna nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekataa Mungu katika kuumba huu ulimwengu kutumia nguvu yake peke yake, kwa maana bila ya kuweka mipango ya kupitia kanuni. Mwenyezi Mungu tuambiwa katika suratu Yasin, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu akitaka kitu ni kukiambia kuwa kikawa, hakuna habari ndefu. Bali Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam katika Nahjul Balagha atuambia hata hiyo kun pia haihitaji, kwa sababu akihitaji kun itakuwa kwanza itasubiri angoje iundwe lugha, kisha ndio apate neno la kun, kisha ndio apate kutekeleza nguvu zake. Bali ile kun ni kufahamishwa sisi kun fayakun, lakini mujarradi wa kutaka Mungu huwa lenye kutakwa, la bikalimatin yaquluha wala bisautin nasma'uha au nasma'uhu, si neno linalonenwa wala si sauti inaosikiwa, bali ni mujarradi wa irada tu, Mwenyezi Mungu atake iwe lile analotaka. Lakini tukirudi kwenye Qur'an tutapata Mwenyezi Mungu atuambia ameumba mbingu na ardhi fi sittati ayami. Mungu alikuwa hahitaji siku sita. Siku sita ni nyingi, ni masaa 24 yapige mara ngapi? Mara sita. Utapata masaa mangapi? Kwa nini Mungu aumbe mbingu na ardhi kwa siku sita katika kipindi ambacho yeye innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun? Ni ili atufundishe sisi, mukitaka mambo hayawezi kuwa baina ya usiku na asubuhi. Ikiwa Mungu mwenye kudra, ikiwa Mungu mwenye kun fayakun ameumba kwa siku sita, wewe wataka kupanga mabadiliko ya umma kwa siku moja? Wewe wataka kupanga mustakbali wa maisha yako kwa masaa wapi na wapi? Hizi ni katika kanuni zinaohukumu ulimwengu. Kwa hivyo tunaposoma ulimwengu wote tutaona Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba ana nguvu ya kufanya atakalo, lakini ayapitisha nguvu zake katika kanuni fulani za kibiology, za kichemistry, za kifizia, kila mahala ndio zile elimu tusomazo, sasa elimu za sayansi. Wewe unaposoma biology, yani wasoma kanuni zinaohukumu ziumbe zilio hai zilowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndio sunanun ilahia. Wewe unaposoma fizia au unaposoma kimia ama mengine ama jiografia ama nini, wewe wasoma kanuni zinaohukumu sekta fulani ya maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposoma ilmu al-falak ama ilmu al-fadha, mambo ya yanga, wewe wasoma kanuni zinazohukumu mwendo wa nyota na mwezi na mafungamano yaliyoko katika anga zilowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika elimu twavumbua, hatuundi. Kunapoambiwa ati mtaalamu fulani amegundua kanuni fulani, sio ameiweka, amefanya nini?
Ameigundua kama wanavyotuambia Newton ndio alogundua kanuni ya jadhibia unaoitwa gravity. Aliivumbua, si kwamba kabla ya Newton ilikuwa hakuna kanunul jadhibia. Kanunul jadhibia iko kabla ya Newton na kabla ya Nabii Allah Adam na Mungu alipoumba ulimwengu, kwamba kitu kikiweko juu chaanguka wapi? Hapa chini. Kuna smaku, kuna nguvu fulani ya vuta. Lakini yeye alikuja akaigundua ile. Kwa nini? Sema alikuwa amelala chini ya mti, mara likaanguka tunda, nikudhumani sijui nini, likampiga. Katika kufikiri akauliza, kwa nini hili lilipokatika limekuja huku lisende kule? Kwa sababu kule ni yu kwa mtazamo wetu, lakini si yu kihakika. Na sitaki kuingia kwenye mambo haya marefu tukatoka kwenye ndoa. Ala kulli hali, akafuata akafuata mpaka akaenda akagundua kwamba kuna nguvu fulani, ndio hiyo wanaoiita kanunul jadhibia, iliyoko katika ardhi ambayo yakivuta kitu. Na leo ndio utaona ukisafiri kwa masafa fulani, ukitoka katika anga, huenda ikakosa nguvu ile ikawa haiwezi kukuvuta tena, ndipo pale zikabaki zitu huowea katika yanga. Hii ni kanuni. Katika kanuni zinaohukumu ulimwengu hunu ni kanuni zaujia. Yote ni utangulizi, nitaka kufika hapa. Mungu amepanga katika haya maumbile yote ni kanunu zaujia. Ndipo pale tunaposoma katika suratu Dhariyat aya ya 49, Mwenyezi Mungu atuambia wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun, katika kila kitu tumeumba mbea mbili, kila kitu. Kwa hivyo masala ya kuoana si masala ya mimi na wewe tu mwanadamu, si masala ya ng'ombe na punda na kuku, si masala ya mimea, bali kila kilioko ulimwenguni cha hukumiwa na ndoa. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Na katika suratu Yasin twasoma subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha, utakatifu wa mali mbwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameziumba mbea zote sawa sawa, mimma tumbitul ardhu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Sawa sawa ikiwa ni katika zinazomezwa na ardhi, zinazozaliwa na ardhi, yani mimea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia kanunu zaujia ya hukumu alamu nabat, ulimwengu wa mimea iko. Wa min anfusihim, na nafsi zenu. Kwa hivyo kanunu zaujia ya hukumu ulimwengu wa binadamu. Wa mimma la ya'lamun, kwa wakati ule ilikuwa kuna mambo mengi hawawezi kuyajua, lakini leo kila tukipiga hatua twaona katika kila kitu kwa hukumiwa na kanuni zaujia. Itaa inawaka yo ni lazima uwe na mujiba na saliba, ni lazima uweke waya mbili, sio wanaziita phase na nini na neutron. Bila ya hizo mbili taa haiwaki, lazima kuoanwe mwanzo ndipo kupatikane nini? Mwangaza. Alamu dharra leo, hizi chembe chembe ambazo hazionekani kwa mato, ambazo leo ndio zatumiwa na teknolojia ya nyuklia kuzaza nguvu na pawa na mpaka kufanywa bomu la kuangamiza ulimwengu, wamekuja wamegundua ndani pia kuna nini? Kuna zaujia ndani, kuna mume na mke mpaka waoane. Nyewe waziita ni proton na neutron, zile zinakuja kutangamana ndio zikaunda nini? Dharra. Ndio wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Katika suratul Hujurati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kutembea katika kanuni hii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kanuni ya kupekesha huu ulimwengu ambayo ni kanuni zawjia. Lakini na mimi maneno haya nimewahi kuzungumza mara nyingi katika harusi tofauti tofauti. Ilipokuwa ulimwengu wa mwanadamu ni tofauti na ulimwengu mwingine, mengi tunayoyafanya sisi, nimewahi kuzungumza, yafanywa na wanyama. Sisi hula, wanyama hula. Sisi hulala na wanyama hulala. Sisi huingilia wanawake na wanyama huingilia wanawake. Pamoja na kwamba hii kanuni ya ndoa iko katika ulimwengu wote, lakini katika ulimwengu wa mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya ubinadamu wa mwanadamu hakuitaka ibaki ni kanuni ya ndoa, bali ilibidi ielezwe na kanuni za sharia, iwekewe mipango. Tusiwe kama punda wala kama ng'ombe. Ng'ombe waitekeleza kanuni hii, lakini bila ya dhawabit. Kijana atamuingilia mama, baba atamuingilia nduye, kutakuwa sampuli sampuli, hakujulikani kizazi, hakujulikani nasaba, hakujulikani huyu mwana wa nani wala huyu mwana wa nani. Huyu ni ulimwengu gani? Wa hayawani. Lakini ubinadamu wakataa vile. Kwa hivyo ilibidi ndoa isiwe tu tutaitekeleza tu kama watakavyo komunisti yao kwamba umpatao mkielewana shika mkono uende naye. La, hapa tutakuwa tumetoka kwenye stage ya ubinadamu. Kwa nini hatuli kama hayawani? Kwa nini hatuli kama hayawani? Tukitaka kula hula kama binadamu sisi. Tukazitukua za kula, tukataua chakuliwa, tukakipika chakuliwa, tukakipamba chakuliwa, tukakitia harufu chakuliwa, tukakitia rangi chakuliwa, tukakiweka mezani, tukaweka kila sampuli ili ule ubinadamu udhihiri, uoneshe kwamba wanaokula hapa si wanyama. Kwa nini tukitaka kulala hatulali tu tupatapo? Ikawa lazima tutajenga majumba, tutaandaa zumba za kulala, tutaandaa zitanda, tutaandaa magodoro, na magodoro kila siku totolewa ya siha zaidi na ya kutuhifadhi zaidi ziwiliwili zetu na mito ya kutokuumisha na nini. Kwa nini tusilale tu kama hayawani? Ni kwa sababu tunataka kuthibitisha katika kulala kwetu kuna ubinadamu, si kama wanavyolala hayawani. Kwa nini tukija kwenye kuingiliana hatutaki pia kuuweka ubinadamu kama katika kula na kama katika kulala? Kwa nini kuwe kutakuwa hushikanwa mikono tu barabarani? Kwa nini wakati tunapotaka kufanya starehe hii ya ndoa hatutembei kwa misingi ile ile wakati tunapotaka kula, wakati tunapotaka kulala, ili tukabaki wanadamu si hayawani? Hapa ndipo Mwenyezi Mungu alipotaka kutuweka, akatwambia kwamba nyinyi si watu ambao mnastahiki kuwa kama wanyama, lazima muwe na thawabu. Mwenye kuoa yulikane nani na mwenye kuolewa ni nani, na kuwe kutakuwa na sigha na ndoa na idadi na mipaka, na nani anayefaa kuolewa na nani hafai kuolewa, na kitakachokuzaliwa kitakuwaje. Haya yote yaja kwenye ndoa. Kwa ufupi, sababu ya kwanza ambayo yaifanya ndoa iwe na nafasi ile iliyonayo katika Uislamu na yaipa umuhimu ule tuliouzungumza katika Uislamu ni kwamba ndoa ni katika sunna muhimu na kanuni muhimu zinaohukumu huu ulimwengu mzima. Ikipuzwa kanuni hii, maisha yatastop. Mungu hakushindwa kutuumba sote kama Adam, ukapigwa pumba la uongo, kila mmoja akahuzaliwa. Hakushindwa. Nimenena Mungu aweza kufanya, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lakini Mwenyezi Mungu amepanga watu wazaane, Na katika kuzaana watu waoane ili kupatikane mimba, yatoke mai yaingie kwenye uzao wa mwanamke, kuyapokewe na yai, kutende mimba, kuzaliwe kijana, ndiyo maisha yaendelee. Sasa ukiistopisha zawaji wewe uwahatarisha ubinadamu. Hakuna ubinadamu, hakuna kizazi ambacho kitafanya nini, kitaendelea. Kwa hivyo wewe waistopisha sunna ya Mwenyezi Mungu, waistopisha kanuni ya kuumba ya Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu. Hapo ndipo mahala inapotukua nafasi ndoa katika uumbaji na utendakazi wa kupatikana viumbe katika hii dunia. Hiyo ni sababu ya kwanza inaoiweka ndoa katika nafasi ile tuliyoiweka. Sababu ya pili tuweza kunena kwamba azawaju hajatun tabi'iyya wa dharura fitriya. Ndoa ni haja na dharura ya umbile la mwanadamu. Wata sasa kuangalia ile sababu ya kwanza, tumepanua miwani, tumeangalia ulimwengu mzima wote wahukumiwa na ndoa. Sasa tuaja kwenye ulimwengu wa mwanadamu peke yake, ni mahitaji ya kimaumbile ya mwanadamu. Turudi kwenye Qur'an. Tukirudi katika Suratul Rum aya ya 30, tupata kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia faqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allahi dhalika ad-dinul qayyim. Nini maana hii aya? Faqim wajhaka, ekeza sawa sawa au ekeza uso wako wote, lidini, kwa hii dini ya Kiislamu. Yani aya yataka sisi tuipatie dini ya Kiislamu fikra zetu zote, akili zetu zote, sote tuwekele pale, turakize pale. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia hanifan, dini hii ya Kiislamu ni dini ya kati, wasat. Ndio maana ya hanifa. Maana hanifa nini? Yani la tafrita wala ifrata. Takuja kueleza hili neno ni muhimu sana hili hanifa. Mizani haigongi huku, haigongi huku. Yani mfano sisi hatuko kwenye grupu la kuambia watu msioe waokoke, hiyo ndo ifrata. Wala sisi hatuko kwenye grupu kuambia watu fungueni huru kila mpatao, kama nadharia ya Freud kwamba akwambia wewe kitu ukikiziwia ukikiwekea mipaka ndio huzidi, kwa hivyo kiwate kile namna kitakavyo, pia hapo Mwenyezi Mungu hapo. Kwa hivyo ipe nafsi mahaja yake, lakini kwa zipimo. Ndio hanifan fitrata Allahi allati fatara an-nasa alaiha. Hiyo dini ambayo imekuja na msimamo wa hanifan ndiyo umbile aloliumba Mwenyezi Mungu kumuumbia mwanadamu. La tabdila li khalqillah, hakuna kubadilika. Usinambie lakini hoyo mwanadamu wayana kabla ya miaka 100, kabla ya miaka 1000. La, Mwenyezi Mungu akwambia la tabdila li khalqillah. Mahitaji ya mwanadamu ya kimaumbile na uendelee ulimwengu mpaka usikilie mwezini hayabadiliki. Usinambie kuna siku kutakuja teknolojia itufanye sisi hatutaki tena kula, na waendelee namna watakao kuendelea, lakini hati ifike siku kwamba mwanadamu hatokula tena, au mwanadamu hatolala tena, au mwanadamu hatohitaji tena mwanamke. Hiyo itakuwa ni tabdilun Li khalqillah. Na Mwenyezi Mungu atuambia la tabdila li khalqillah, hakuna nafasi hiyo ya kubadilisha umbile la Mwenyezi Mungu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini itakayokubaki milele na itakayokudumu. Kwa nini idumu? Kwa nini ibaki milele? Kwa sababu yenda sambamba na maumbile ya mwanadamu ambayo hayabadiliki. Nini twafahamu katika aya hii? Twafahamu kwamba Uislamu si dini imezotungwa mezani. Jua dini za kutungwa mezani? Na hapa ndipo tofauti kubwa kati ya Uislamu na hii mifumo mingine. Wale wanapoketi ni wanakanuni, ni maprofesa, ni nani, wakazipanga zile sheria zao mezani, wakasahau kwamba wanaompangia sheria ile nani. Ukiisoma ile sheria kwenye karatasi utaiona ni mzuri sana, lakini ukiangalia ile sheria katika utekelezaji utaiona haitatui tatizo. Ni rahisi kithiori leo kuketi na mtu kumkinaisha kwamba hii masala ya wanaume kuoa wake wanne, hii ni masala ya kunyanyasa wanawake. Ni rahisi na ni shida sana kujitetea kithiori. Ni rahisi kuketi kupanga haki hizi wanazozipanga haki za binadamu katika makaratasi na kuzibunia filosofi za kinadharia. Lakini juzi nafikiri Kenya kumefanywa, sijui gazeti gani lilifanya uchunguzi likatoa statistics kwamba ni wengi waozee zaidi ya mke mmoja, wengi maraisi, manani, mawaziri, zilitolewa juu ya asilimia ngapi. Sasa ikiwa utamkuwa mke, utamkuwa umweshe kinyumba, utamkuwa ulikuwa umweshe nani, ni rafiki, ule utekelezaji wa kihakika katika maisha haukubali. Kwa sababu sitaki kuyatangulia maudhui, sababu ziliyoko katika maisha zakataa kwenda vile. Na hiyo ndio maana unapoambiwa sharia hiyo haiowani na maumbile ya mambo yalivyo. Na hapa ndipo mara nyingi Uislamu uangalie zaidi kwenye kutekeleza, usiuangalie zaidi katika filosofi nyingi wakati unapotatua matatizo ground. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia dini hii ya Kiislamu itadumu na ndio itabaki kuwa milele na ndio suluhisho, kwa sababu ndio inaokwenda sambamba na mahitaji na maumbile ya mwanadamu yanapohitajika. Na sisi kama wanadamu katika kutekeleza mambo yetu, watu wanena kwamba lolote unalolitenda wewe, hata ukikuna ndevu, hata kama umeketi tu sisi yao ukawa hukuna kuna ndevu, kwa watu ama wengine wana tabia kukuna kuna pua, ama wengine wana tabia kusokota sokota sikio ama nyee, una sababu hicho kitendo. Hakuna abathia. Chochote unachokifanya kuna msukumo kutoka ndani yako unaokusukuma. Wakati tunapoyasoma matendo yanayotendwa na mwanadamu kwa min ajili ya kutafuta dawafia, zitu zinazosukuma kupatikana matendo yale kutoka ndani ya mwanadamu, wanazuoni wazigawanya sampuli mbili. Kuna mambo ambayo wewe wayatekeleza kupitia fikra na akili ulizosomeshwa na ulizosoma, ambazo ulikuwa hunazo. Ndio ile tunapokwenda madrasa, tunapokwenda chuoni, tunapokwenda skuli, yale yote tunayoyasomeshwa hayamo ndani yetu, yaingizwa. Ndio ile inaitwa ni ilmun iktisabi, ni elimu ya kutuma. Na pale ndipo Mwenyezi Mungu atuambia alipowatoa kwenye matumbo ya mamenu, la ta'lamuna shay'a, hamuyui kitu chochote, kisha baada yake mkaenda mkajifundisha. Ilmu ile ya kutuma tunayoisoma, inaokubali kusomeshwa na kusoma, inapotusukuma sisi kwenye matendo fulani, yale ni matendo ambayo hatuwezi kuyamkua ni ya kimaumbile, si ya kimaumbile.
Hayako katika maumbile ya mwanadamu, yameingizwa kwa juu. Na pale ndipo tunapotofautiana. Pale ndipo unapopata mwanadamu huyu afanya, mwanadamu huyu hafanyi. Watu hawa wafanya, watu hawa hawafanyi. Yale ni matendo yanayosukuma na akili na fikra. Upande wa pili kuna matendo ya mwanadamu anayoyatenda hahitaji kusomeshwa, wala hayapatikani chuoni, wala nasari, wala madrasa, wala skuli. Akizawa huzawa nayo yale. Mwenyezi Mungu ameyaingiza ndani ya nafsi yake. Matendo yale unapouliza msukumo wake nini, kwa nini afanye hivi, utaambiwa ni maumbile. Na cha maumbile hakiulizwi sababu. Huwezi kuuliza kwa nini mwanadamu hula, kwa nini mwanadamu hulala, kwa nini mwanadamu huhitaji mwanamke, yani mwanamume, na mwanadamu mwanamke huhitaji mwanamume kutekeleza shahawati zake. Takwambia ni maumbile. Sababu hizi ni vitu Mwenyezi Mungu ameziumba akaziweka ndani ya nafsi ya mwanadamu kutoka kimuumba. Yule alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Haya mambo ya kimaumbile hatutofautiani. Angalia yale ya kifikra na kiakili nimekwambia tuweza kutofautiana. Haya hatutofautiani. Kuanzia mwanachuoni Ayatullahi al-Udhma mpaka tukishuka chini hata hamali aliyoko pwani, wote hula, wote hulala. Awe ni profesa, awe ni nani, awe mwalimu, awe ni hamali, awe ni daktari, awe ni sanara, awe ni fundi, awe ni mpakaji rangi, wewe shika ushuke na uzi moya kwa moya, utapata wote hula, wote hulala, wote wataka mwanamke. Kwa maana ikiwa kuna kasoro itakuwa ni shudhuri hiyo. Sasa ni hutoka kwenye shati mtu maridhi ni nini, kwa kumepatikana mmoja, wawili, watatu. Lakini tunazungumza kanuni amma inayohukumu ulimwengu. Sasa angalia tofauti ya matendo ya kimaumbile na matendo ambayo si ya kimaumbile. Kwanza, matendo ya kimaumbile yana sifa ya kutanganya. Matendo ambayo si ya kimaumbile ya kujifundisha yana sifa ya kuhusu watu fulani. Matendo ya kimaumbile hayahusiki na zama, ndio nikakwambia mpaka siku ya kiyama, wala hakuna siku atakuja kubadilishwa. Lakini matendo ya kifikra au ya kimila hubadilika kwa mujarradi wa kubadilika nini? Zama. Kwa sababu leo kwaweza kubuniwa theory, kesho ikaja ikagunduliwa theory ile ni makosa, au kanuni ile ni makosa. Ni ngapi ukifuata mwendo wa sayansi kutoka ibuniwe mpaka leo, mangapi yamesahihishwa? Kwa hivyo yakabadilisha mambo. Sasa tukifahamu haya, nitakapo kufika mimi ni kwamba masala ya kupenda, masala ya kumtaka mwanamke kwa mwanamume au kumtaka mwanamume kwa mwanamke, haya ni masala ya kimaumbile. Usiniulize sababu yake iko wapi, sababu la maumbile haliulizwi sababu. Pengine utanambia kitu kimoya, pengine utanambia kitu kimoya kwamba kadri umetuambia katika sifa ya masala ya kimaumbile yana tabia ya kutanganya na hayahusiki na nini? Na zama. Lakini mbona mwanadamu katika kipindi fulani huwa hana umbile hili kutoka akizaliwa mpaka abalighi? Katika kipindi cha udogoni kijana kuzaliwa hana shahwa, kwa sababu ile ghariza huwa bado haijapatikana, ni mpaka afike umri fulani. Wenyewe watuambia kupatikane zile hormonati zipasuke zitoe mai fulani katika ulimwengu mwili, ndio kupatikane sasa hali ya kuhitaji mwanamke. Sasa hii vipi?
Nasema mahitaji ya kimaumbile yako kwa kila mwanadamu na yako kwa kila zama, lakini mahitaji haya kwa sababu yafuata maumbile. Hapa ndio nataka tufahamu kwa nini nimesema maumbile, yani yafuata muundo wa kiwiliwili cha mwanadamu na nafsi yake ilivyoundwa. Kwa hivyo yahukumiwa na kanuni za kimwili. Ni maumbile ya mwanadamu kumea ndevu, ni maumbile ya mwanadamu kuwa na nyee kitwani, sio? Lakini kuna kanuni fulani za kimwili pengine huwa zikawa hazihitajiki kupatikana mambo yale katika umri fulani, zapatikana katika umri fulani. Hakuzaliwi kijana kutoka akizaliwa una ndevu, kwa sababu ni mpaka akue kupitia kanuni za kimwili zinahukumu mwili. Lakini suala ni hili, ni kwamba akibalighi wako wanadamu hawahitaji mwanamke. Hapa ndipo nitakuwa imevundika kanuni. Uko umma huu hata wakibalighi huketi mpaka wakasikia miaka 80 mpaka wakafa, wasihitaji mwanamke. Hapo ndipo tutakapokuwa sisi tumeivunda kanuni hii. Kwa hivyo ni haja ya kimaumbile. Ikiwa ni haja ya kimaumbile, tuundeni dalili. Kuhitaji mapenzi kwa mume na mke, kuhitaji kitendo cha jinsia kwa mume na mke ni haja ya kimaumbile. Na huku nyuma tumeasisi nini? Na Uislamu ni dini imekuya kuoana na nini? Maumbile ya mwanadamu. Kwa hivyo ikiwa Uislamu ni dini inaoana na maumbile ya mwanadamu, itakuwa ni lazima na ni wajibu kwa Uislamu iipatie nafasi ya haja hii ifanye nini? Itekelezwe. Ndipo pale nikasema kwamba ndoa ni haja ya kimaumbile na Uislamu lazima utunge haja hii. Isitoshe, tusifahamiane kwamba ati masala ya kuoana ni haja ya kimaumbile kwa mtazamo wa kisex peke yake. Yaani si hapo peke yake. Yaani si masala ya kwamba mimi nitaka kutoa matamanio yangu na mwanamke ataka kutoa matamanio yake. Kweli, hiyo ni wajibu wa kwanza. Lakini kuna haja nyingine ya kimaumbile. Ya pili iongezee. Kila mwanadamu, na hii kila mtu aketi ajisome, kila mwanadamu kimaumbile apenda ukamilifu. Kila mwanadamu ana kitu chaitwa hubbul kamal, kupenda ukamilifu. Na haja hii ya kupenda ukamilifu ndiyo msukumo wetu wa mambo yote tunayoyafanya duniani. Wa ila hakungesoma mtu, hakungefanya kazi mtu, hakungejenga mtu nyumba. Kwa nini wewe ukiulizwa wasoma? Inawezekana lillahi qurbatan ila Allahi ta'ala, lakini fi natija kuna na haja wataka kuishibisha. Wewe wahisi kwamba ilmu ni ukamilifu, uwinga ni nini? Ni upungufu. Na wewe wataka kuhesabiwa katika watu waliosoma, ni raha nafsia. Fulani imesoma, kuna raha fulani waisikia, yani kwa sababu wewe una ukamilifu na kila mtu aitaka. Fulani inshallah amevaa vizuri leo, ama fulani nyumba yake ameijenga kwa uzuri, ama fulani ana kitu fulani kizuri, ukamilifu. Kwa hivyo kila mwanadamu ana haja ya kukamilika, na ni haja ya kimaumbile. Na katika maisha ya dunia kupitia sunna aloiumba Mwenyezi Mungu, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, hakuna safari yoyote ya ukamilifu itafaulu kusafiri pweke. Hakuna. Hata wale wanaojidai leo, wanaokimbia maisha ya ndoa, hususan ulimwengu wa magharibi, akadai kwamba ikiwa ni matamanio, maanake watu waona ndoa ni kwenda kutekeleza matamanio yako. Ikiwa matamaniwa na wanawake tele, kuna njia nyingi siku hizi za kupata wanawake, lakini mwishowe ukimsoma ule utampata aishi katika hali ya kinafsi si ya kawaida, aishi katika qalaq, aishi katika wasiwasi, dhiki, tafash, ajiona kama ana kitu kimepungua.
Wewe ukiwa uozee mke wako ukapata nafasi kasafiri siku moja mwezi au miezi miwili, utahisi wewe pale nyumbani kama kumepungua kitu. Mara utaona ile sitting room ukiingia labda lile kochi limeketi makosa, ukiingia chumbani wakiona kitanda kina upungufu. Na fil muqabil mwanamke namna hiyo. Si masala ati kwamba nikutamaniana tu, ni masala kwamba kila mmoja ana naqs ataka kukamilishwa na mwenzake. Mwanamume ana upungufu ataka kukamilishwa na mwanamke, na mwanamke ana upungufu ataka kukamilishwa na mwanamume. Tutafutana. Na hii kwa mustalahi ya Qur'ani ndio ile wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ili mupate sukun. Hii ndio maana haja. Hata masala ili mutekeleze matamanio yenu kwanza, hiyo ni haja ya kwanza, mushibishe hawa. Pili, mupate utulivu na mupate kutulia, muishi katika maisha, mutembee pamoja. Hapa ndipo kunapokuja haja ya kimaumbile katika nini. Kwa hivyo sababu mbili hizi nitatosheka nazo leo. Ndoa ni katika sunna inayohukumu ulimwengu. Ndoa ni haja ya kimaumbile ambayo yapasa kuzingatiwa na Uislamu, na hapa ndipo ilipopatiwa nafasi ile iliyopatiwa mpaka kuwa ni nusu ya dini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia na atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kitu kimoja tu nilikuwa nataka kutanabahisha yana nikasahau, maswali ya midomo sitopokea. Kama mtu ana swali lolote atuandikie, aandike swala atupe, kuliko kuulizana. Manake sisi kusimamisha ndiani kuulize swala pengine mpaka uyapo kesho wewe namna kulisuka. Liandike swala kama una swala lolote, na insha Allah taala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kitokea fursa tuweze kulijibu swala kama hilo. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لا إله إلا الله العظيم.